Nataka niwatie moyo REA, mnafanya kazi nzuri, na bahati njema wananchi wa Ihako niwaambieni, hatuna shida ya fedha. Eti mkurugenzi, una shida ya fedha? Fedha zipo, na fedha hizi mmechangia nyie wananchi ili mpate umeme. Hizi fedha ziko nyingine, Mheshimiwa Rais ameona zile mnazochangia hazitoshi, ametafuta nyingine, ameongeza ili mpate umeme. Wadau wa maendeleo nao wamekuja wameongeza ili mpate umeme. Sasa tutakwamisha kwa nini? Hela jileho, halafu tuanze kuwapiga maneno? Hapana, tunachotaka ni nini? Umeme. Tunataka nini jamani? Tunahangaika kuhakikisha kwenye vyanzo vyetu vya umeme tunapata umeme wa kutosha. Bwawa la Mwalimu Nyerere litakalotupatia umeme mwingi kuliko tulionao sasa hivi wote linakamilika mapema, na tunaamini ndani ya kipindi kisichozidi sana miezi 6 bwawa lile litakamilika, lianze kutuletea umeme. Na umeme ukija huo wa kutosha, wenye viwanda, wachimbaji wadogo, wamantilie, wale wanaochomelea, hao ndio watapata umeme wa kutosha. Kwa sasa tuangalie wananchi wa kawaida, tuhangaike na wale ambao wana saluni. Saluni yake akinyoa ndo anapata fedha ya kulisha mke wake na watoto wake. Binti yule yuko kwenye saluni ile, wakati anamwogesha mteja ndo anapata fedha ya kulipa pango ya kodi anayoishi, anapata hela ya kulipia nguo za watoto wake. Wale vijana wanaochomelea, wanaohitaji umeme kwa ajili ya kuchomelea madirisha, hao umeme ni maisha yao, wanahitaji umeme huo wabadilishe maisha yao. Tuangalie wale watu wanaohangaika na shughuli ndogo ndogo, wakina mama, vijana wadogo wale waliokuwa wanatafuta ajira. Sisi Wizara ya Nishati tuwe kichocheo cha kuwapatia nyenzo ya kujitengenezea ajira.